الحمد لله رب العالمين. الحمد لله سبحانه سبحانه، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض حكمه، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في النار سلطانه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القيامة عدله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شهادة من قال ربي الله ثم استقام، تقرب لعباده برأفته ورحمته، ونور قلوب عباده بهدايته. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى, enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameupatia kila umma kwa nafasi na zama zake fursa mbalimbali, fursa mbalimbali na chansi mbalimbali. Na miongoni mwa fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameupatia umma huu wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala katika maajabu aliyoyafanya ndani ya mwezi huu, tunavyofahamu fursa huwa hairudi mara mbili na wala haikariri, lakini ndani ya mwezi huu akatulea fursa baada ya fursa, kwamba kuna kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la mwisho. Ndugu zanguni, kama tunavyofahamu binadamu tukagawanyika katika makundi matatu. Wapo ambao huzembea kumi la kwanza, wapo ambao litakapoingia kumi la pili wakaongeza juhudi, na wapo ambao wakajipinda na kutoa juhudi zao za mwisho ndani ya kumi la tatu. Ndugu zanguni, kumi la tatu ni fursa pekee, fursa pekee ambayo ataitumilia au atatakiwa kushikamana nayo na kuitumilia vizuri yule ambaye aliyezembelea katika mwanzoni mwa mwezi. Kadhalika fursa hii na kumi hili la tatu itakuwa ni taji la mwisho na taji madhubuti kwa yule ambaye aliyejipinda katika masiku 20 yaliyopita. Ibadallah, tunalielekea kumi la mwisho. Kumi la mwisho ni kitu gani? Kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nyusiku 10, nyusiku ambazo huanzia tarehe 21 mpaka tarehe 30 endapo mwezi utakuwa ni timilifu. Na kama mwezi utakuwa si timilifu, basi makumi haya au masiku haya yataishia tarehe 29. Ibadallah, kumi hili ni kumi bora sana, ni kumi bora ambalo kwa mtu kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza matendo yaliyo mema. Na ndani ya kumi hili watu kuna vitu vikuu viwili ambavyo ndivyo tutakavyovizungumza katika hutuba yetu ya leo, wanajipinda kwavo. Kwanza moja ni kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, na jambo la pili ni al-i'tikaf, Watu kuketi katika misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kutekeleza ibada mbalimbali. Kabla hatujayasema hayo, ni vema Muislamu ukatambua umuhimu wa kumi hili. Kumi hili, ndugu zangu Waislamu, ni kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wana muongozo maalumu ndani ya kumi hili. Kwa hakika walikuwa ni wenye pupa kubwa sana ndani ya kumi hili juu ya kutekeleza ibada mbalimbali za Allah subhana, kadhalika kusimama visimamo, kadhalika kumtaja Allah na mengineyo katika mambo ambayo walikuwa wakiyapupia kwayo wenzetu wa mwanzo. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba inatakikana kwa mimi na wewe kujiigiliza kwa watu hawa, Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mmoja kati ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuambia maneno haya pindi litakapoingia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume alikuwa akijitahidi katika kumi hilo jitihada ambazo hakupatapo kujitahidi katika masiku mengineyo. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kuwa tumesema katika ibada adhima, ibada ambazo Waislamu wanaweza kuchukua kwamba ni miongoni mwa matendo yanayostahiki kufanywa katika kumi hili la mwisho lililoko usoni mwetu ni al-i'tikaf. I'tikaf ni kitendo cha mtu kukaa msikitini, lakini mtu huyu ni mtu maalum, tena mwenye nyasifu maalum, tena mtu huyu akawa ameketi msikitini hapo kwa namna maalum. Si kila akae msikitini atakuwa amekaa i'tikaf, na si kila ambaye ni binadamu au ana sifa kadha akawa na sifa kadha heti i'tikafu yake itakubalika. I'tikafu hii ni ibada adhima, ni ibada ambayo inahitajia kukidhi vigezo vya kisheria na masharti ya kisheria ili Muislamu huyo na muumini huyo ibada yake hii iweze kukubalika. Ulama wamekubaliana juu ya kuwa i'tikafu ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa i'tikafu kumi la mwisho katika makumi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kadhalika baada ya kufariki kwake wakeze waliendelea na sunna hii, waliendelea kumuigiza katika kitendo hiki. Ndugu zanguni Waislamu, i'tikafu ina wakati maalum. I'tikafu ina wakati maalum, ina wakati wake. Dhahiru kalami ahli almadhahib alarba' annahu yustahabbu al-i'tikafu fi ayi waqtin min as-sana. Wanawachuoni na dhahiri ya maneno ya wanawachuoni wote wa madhhabu manne wamekubaliana juu ya kuwa i'tikafu ni sunna ambayo imesuniwa katika wakati wowote ndani ya mwaka husika, na i'tikafu haishurutishi katika mwezi wa Ramadhani tu, au i'tikafu si ibada inayofanywa katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Na hiyo ni kutokana na maneno ya Allah aliposema antahira baiti litaifin walakifin, alipowaamrisha Ismail na baba yake Ibrahim kwamba waitaharishe nyumba tukufu kwa ajili ya wenye kutufu na wenye kukaa i'tikafu. Hivyo basi ikafahamika kutoka katika aya hii sunna ya kusuniwa ibada hii katika kila zama, kama vile zilivyo ibada nyinginezo zinaamrishwa katika kila wakati na zama. Ndugu yangu Muislamu, i'tikafu ina eneo maalum kwa wanamume na wanawake. Wanamume hakuna shaka na wala hakuna tabu kwamba wanamume wataruhusiwa kukaa i'tikafu katika msikiti ambao unasimamishwa sala za jamaa ndani yake. Na wanawake ikaja khilafu kwa wanawachuoni. Je, mwanamke yeye akitaka kutekeleza sunna hii ataitekelezea wapi? Kauli mashuhuri ni mbili tu. Ima kama nyumbani kwake ana msikiti wa nyumbani, basi atakaa i'tikafu katika msikiti wake, na kauli hii ni dhaifu. Kauli ya pili ni kwamba mwanamke huyo Atakaa katika msikiti, msikiti ambao unaswaliwa na watu wengi, na hii ndiyo kaulu rajih. Ndugu zangu Waislamu, msikiti ambao yafaa mtu kutekeleza ibada hii ya i'tikafu, msikiti huu wanawachuoni wakatofautiana. Je, ni misikiti yote ya dunia nzima au ni misikiti mitatu? Kama tunavyofahamu kuna hadithi iliyokuja ikisema hivyo. Kaulu rajih ni kwamba i'tikafu yafaa mimi na wewe kukaa katika misikiti mitatu, na hiyo ni bora, kwamba misikiti mitatu Makka, Madina na Masjidul Aqsa, i'tikafu yake ni bora, lakini haituzuii sisi kutokana na uwezo wetu na kutokwenda katika misikiti hiyo mitatu kukaa i'tikafu katika misikiti iliyoko katika miji yetu, misikiti ambayo huswaliwa sala ya jamaa ndani yake, na wala hakuna sharti kama tunavyofahamu wengi katika sisi kwamba ni lazima msikiti huo uwe unaswaliwa sala ya Ijumaa. Sharti hili ulama wamelikataa kwa sababu sala ya Ijumaa ni nadra na ni kitu ambacho mtu atatoka kwa wakati fulani kisha atarejea katika msikiti wake, na ikiwa tutaweka sharti hili, Waislamu wengi watashindwa kuitekeleza ibada hii. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sisi ni binadamu na tukaapo msikitini kwa lengo la i'tikafu tunajua haturuhusiwi kutoka. Sasa zipo sababu zinaweza kutufanya sisi kutoka na zipo sababu ni za lazima, lakini zisituruhusu sisi kutoka. Masala haya yana hali zifuatazo. Ikiwa mkaaji huyo wa i'tikafu atatoka kwa lengo la kukidhi haja yake, yani haja kubwa au haja ndogo, wanawachuoni wamekubaliana ya kwamba ni inafaa na ni jaiz kwake kutoka katika eneo hilo alilokaa i'tikafu, nao ni msikiti, kwa sababu hawezi kutekeleza haja zake hizi ndani ya msikiti, na ila isipokuwa itamlazimu yeye kutoka na kwenda sehemu maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya haja hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hatoki msikitini wakati atakapokuwa katika i'tikafu isipokuwa kwa haja za kibinadamu kama vile kukidhi haja ndogo au haja kubwa. Ama mtu kutoka kwa lengo la kula au kunywa, jambo hili kaulu rajih kwa wanawachuoni, haifai kwa aliyekaa i'tikafu kutoka kwenda kutafuta chakula au kinywaji, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana yeye kuletewa akiwa pahala pake. Kadhalika mtu kutoka kwenda kusindikiza jeneza ni jambo lisiloruhusiwa. Kadhalika kutembelea mgonjwa ni mambo ambayo kaulu rajihi kwa wanawachuoni, kauli yenye nguvu, utakapokaa i'tikafu hutoruhusiwa kwenda kushuhudia jeneza, kusindikiza jeneza au kumtembelea mgonjwa. Ibada hii ni ibada adhima, ni ibada ambayo Muislamu anatakiwa awe makini sana. Endapo ataharibu tu na kukosea masharti kidogo tu, ibada hii huharibika. Ibadallah, tunafahamu misikiti yetu ina maeneo ambayo yanaambatana na msikiti, vibaraza vya msikiti au maeneo mengineyo ambayo maeneo haya yanapewa jina attabi'atu lilmasjid. Je, mimi nimekaa itikafu msikitini hapa, je, naruhusiwa kutoka pale nje nikaketi au nikitoka itikafu yangu itakuwa imeharibika? Jambo hili wanasheria wanatuambia maneno yafuatayo. Ikiwa eneo hilo ambalo si msikiti kwa umaalumu, lakini eneo hilo linafuata msikiti kwa maana ya kuwa ima watu wanayafanya mambo ambayo yanataallaq na msikiti kama tahiyatul masjid, kuchukua udhu eneo hilo, itafaa kwa mkaaji itikafu kutoka na kwenda kukaa eneo lile. Ama eneo hilo pindi litakapokuwa haliungani na msikiti wala halihusiani na msikiti, kama vile ofisi za misikiti, hatoruhusiwa mkaaji itikafu kutoka kwenda kwenye ofisi ya msikiti, hata kama ofisi hiyo mlango wake utakuwa umeelekea msikitini au umeungana na msikiti. Ibadallah, muda wa itikafu I'tikafu ni ibada ambayo haina wingi wake. Hatuwezi kusema kwamba wingi wa kukaa i'tikafu ni siku 200, ni siku 300. Hiyo yategemeana na uwezo wa mtu. Ama uchache wa i'tikafu, wanawachuoni wamekubaliana, yawezekana Muislamu akakaa i'tikafu hata kwa masaa kadhaa, yani chini ya siku moja. Hii ni kuonesha usamehevu wa dini yetu ya Uislamu. Yawezekana wewe ukanuia i'tikafu kwamba mimi leo baada alfajir mpaka litakapozama jua mimi nitakaa i'tikafu, na i'tikafu yako ni sahihi. Wako wapi wenye kuyafanya haya? Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mkaaji i'tikaf ataingia wakati gani katika eneo lake, yani msikitini, msikiti aliokusudia uliokidhi vigezo? Ataingia tokea kuzama kwa jua siku ambayo ameweka nia ya yeye kukaa i'tikaf, na atatoka siku tokea afwan, Muislamu ambaye ameweka nia ya kukaa i'tikaf ni wakati gani ataingia eneo lake hilo? Ataingia kutokea usiku, mwanzoni mwa usiku ambao yeye amekusudia kukaa i'tikafu ndani ya usiku huo, na atatoka baada ya kuzama kwa jua mwisho wa siku ambayo yeye amekusudia ndiyo mwisho wa nia yake ya kukaa i'tikafu. Ibadallah, ndani ya kumi hili kuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo, usiku wa makadirio. Ukisema maneno haya mawili yote ni sawa sawa. Usiku huu ukapewa jina kwamba usiku wenye cheo kwa sababu ibada atakayoifanya mwanadamu ndani ya usiku huo ni ibada ambayo ina nafasi na cheo cha tofauti. Usiku huu ukaitwa ni usiku wa makadirio kwa sababu ndani ya usiku huo imethibiti mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, panakadiriwa riziki za wanadamu wote, panakadiriwa umri na mwisho wa umri wa wanadamu wote katika mwaka huo husika. Kama kuna watu kadha wanatakiwa kufa katika mwaka huo, bajeti hiyo inatoka usiku wa Lailatul Qadr. Kama wewe unatakiwa kupata kiasi fulani katika riziki yako, bajeti hiyo inatoka ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, na mengineyo ambayo yote sisi twaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafahamisha na kuwaandikia malaika bajeti hiyo. Lakini hii haimaanishi kuwa malaika wanajua ilmul ghaib. Aya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, twaweza kutumia Kiswahili kifupi kusema wanapewa idadi ya majukumu yao katika mwaka husika ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Ni fahari iliyoje! Bajeti yako, riziki yako inakadiriwa hali ya kuwa wewe ukiwa unamfurahisha Allah Subhana. Ibadallah, usiku huu una ubora mkubwa sana. Miongoni mwa vitu vinavyoonyesha ilitosha kuwa ni ubora wa usiku huu kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'an, ashraful kutub wa a'dhamuha qadra, kwamba kitabu ambacho kina nafasi ya hali ya juu na ni kitukufu kuliko vitabu vote kimeteremshwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Lakini ndani ya usiku huu mtu atakapofanya kitendo chema ni bora zaidi ya miaka 86. Kadhalika ndugu yangu Muislamu, itoshe kuwa ni ubora wa usiku huu, malaika huteremka ndani yake, na malaika siku zote hawateremki isipokuwa kwa kheri na baraka na rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku huu ni salam, ni amani. Usiku huu ni amani. Kwa nini?
Kwa wingi wa amani inayopatikana ndani yake kutokana na watu kuwachwa huru na moto wa Jahannam na adhabu ya Allah subhana kwa ibada ambazo watasimamia kwazo ndani ya usiku huo. Lakini usiku huo mtu kuuhuisha, kusimama usiku huo ni sababu ya yeye kughufuriwa madhambi yake. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayeuhuisha usiku wa Lailatul Qadr akiwa na imani hali ya kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Ndugu yangu Muislamu, una hamu sana kujua usiku huo ni usiku gani ambao wanawachuoni kulingana na kuzifuatilia dalili za kisheria wameona kwamba usiku huo ndio watarajiwa zaidi kuwa usiku wa Lailatul Qadr. Jawabu ni kama ifuatavyo, kwamba usiku huo ni usiku wa tarehe 27. Ulama kulingana na hadithi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wote waliota usiku wa Lailatul Qadr, wote wakasahaulishwa. Walivyoamka asubuhi, kila mmoja anavyomwelezea Mtume ile ndoto yake inaelekea katika usiku wa tarehe 27. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, mimi ninaona na kudhani ya kuwa ndoto zenu zote zimeangukia usiku wa tarehe 27. Hivyo atakayetaka kuutafuta usiku huo basi na autafute katika usiku wa tarehe 27. Ibadallah, hii haikufanyi ubweteke kwamba usubirie siku ya tarehe 27 na ucheze katika nyusiku nyinginezo. Al-Imam Ibn Uthaymeen na Al-Imam Ibn Baz wao kwa kuziangalia dalili wakasema usiku huu, na wanawachuoni wengineo wanaamini kwamba usiku huu audumu katika usiku mmoja kila mwaka. Mwaka huu unaweza kuwa usiku huu ukawa 27, mwaka ujao ikawa 29 au 25 au 23 au 21. Kwa salama na kujiondoa shaka huisha kumi lote. Muislamu, usiku huu una alama. Usiku huu una alama, na alama kubwa ya kuonesha kwamba leo huenda ilikuwa ni Lailatul Qadr ni kuamka siku hiyo hali ya kuwa jua lake likichomoza halina miale mikali, jua limepoa, na huenda mvua ikanyesha siku hiyo manyunyu, kama hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna laylatal qadr. Allahumma ballighna laylatal qadr wa a'inna ala ta'atika fiha wa a'inna ala ta'atika fiha wa ihya'i laylatiha wa ihya'i laylatiha birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamni warhamukumullah.